Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend huko mtandaoni sasa hivi ni kwamba Mwijaku ameamua kulizungumzia hili swala akiwa yuko na Malaika. Ni kwamba Mwijaku bwana amefanya mahojiano na Malaika, amemuuliza kuhusiana na ile video ambayo ilikuwa imesambaa jana ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa amemuinua Malaika, yani amembeba. Bwana amembeba. Kuna video ambayo ilikuwa inaonekana akiwa Harmonize amembeba huyu binti, na kwa mujibu wa Mwijaku bwana akamuuliza kwanza kuhusiana na kilo za Malaika ni ngapi, Harmonize amemudu vipi kumbeba, kwa sababu anaonekana ni mtu mkubwa, yani huyu Malaika anaonekana ni mtu ambaye ana uzito mkubwa, na Malaika akasema, akaweka wazi kwamba ana kilo takriban 120, lakini pia vile vile akaulizwa, je, yuko tayari kuolewa? Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya point ambazo Mwijaku amemuuliza Malaika. Maana tunakumbuka kipindi ambacho Harmonize anataka kuelezea hii issue, kipindi ambacho Harmonize anataka kumtambulisha Malaika kama mpenzi wake, alisema kwamba sasa hivi anataka kuoa na finally amepata mwanamke ambaye anahisi kwamba anaweza akamuoa. Sasa Mwijaku bwana amepita umo umo akiwa amemuuliza Malaika kwamba je, uko tayari kuolewa? Hilo ni swali ambalo Malaika ameulizwa na Malaika mwenyewe akamjibu Mwijaku kwamba je, yeye Malaika yuko tayari kupokea mahali? Na Mwijaku akasema kwamba yeye yuko tayari. Kwa hiyo mpaka hapo ilikuwa inaonyesha kwamba Malaika yuko tayari kuolewa na Harmonize. Yeah, kutokana na jibu ambalo amelizungumza yeye mwenyewe Malaika, kwa sababu kama angekuwa hana mpango wa kuolewa hivi karibuni, basi angeweza tu kusema kwamba mimi sina mpango wa kuolewa. Ilikuwa imenyooka kabisa hiyo. Lakini kama Malaika ameanza kumuuliza Mwijaku kwamba je, yuko tayari kupokea mahali na vitu vingine kama hivyo, ina maana kwamba Malaika anatamani kustiriwa, anatamani kuolewa kwa namna moja au nyingine. So watu ndo hivyo walivyoinoti hii issue, na wamezungumza vitu vingi sana kati ya, yani kuna vitu vingi sana wamevizungumza kati ya Mwijaku na Malaika katika hii video. Nataka hapo msikilize mwenyewe Mwijaku wakati anazungumza na Malaika.
Malaika, hebu niambie ukweli, maana yake Harmonize amekubeba, najua anafanya mazoezi. Wewe una kilo ngapi?
Ya kilo 120.
Kilo 120, kainua mzigo kilo 120. Eh bwana, mtoto ana kilo 120. Harmonize sijajua na kilo 60 au 70, lakini kilo 120 mzigo umeinuka. Hem, geuka mtoni. Kilo 120 mzigo kweli, tumwache Harmonize. Hatuwezi kushindana naye. Unasemaje? Hatuwezi kushindana naye kabisa. Kama kilo 120 mzigo kwa uinua. Na Harmonize ameuliza pale, ameuliza mashabiki zake, mnamtaka yupi? Kula zimeangukia kwako wewe Malaika. Uko tayari kuolewa? Ukamiliki kwenye nyumba?
Hapana, tunafanya kazi.
Ah, ndio ikitokea sana kazi, ikitokea unataka kuoa, uko tayari kuolewa?
Sasa kwa nini asinioe?
Ah, ndio, Ndio gentleman, Of course he's a man.
He's a gentleman. He's a man.
Lakini ndio imetokea. Anasema bwana mzee kusini kule wazee wamepiga simu, anasema nataka uolewe. Uko tayari kuolewa?
Wewe upo tayari kuchukua mahali?
Kuchukua mahali kwake dakika asubuhi alfajiri na kuuza hata 3500.
Mimi nakuuliza wewe uko Na ulisema mahali yako shilingi ngapi?
Mimi niko tayari. Tupe ng'ombe 100 Harmonize. Ng'ombe 100 ni kukabidhi mke ng'ombe 100, kwa sababu ng'ombe ana maini. Kwa hiyo kwenye ng'ombe 100 tunapata maini 200. Kwa sababu kila ng'ombe sana maini mawili. Kwa hiyo tunapata maini 200. Huyu hapa mtoto ila kilo 120 kaziinua. Kuna kitu abidi tumpe pole yule. Kakuinua hivi. Mimi mwenyewe siwezi kuinua. Kuinua siwezi. Siwezi. Bwana, kilo 120 Makonde kaziinua. Expensive life. Hala.
Yeah, so hicho ndo alichokizungumza Mwijaku. Na hapo nadhani umemsikia Malaika mwenyewe amesema kwamba okay, kama Harmonize ni gentleman basi anaweza akamuoa. Kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa yuko tayari kuolewa na Harmonize. Na ikumbukwe tu kwamba Malaika bwana alikuwaga ni mke wa Ricardo Momo. Umeona eh? Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii issue ambayo imetokea bwana, watu tofauti tofauti wamekuja kuweka maoni yao. Maana Mwijaku baada ya kuposti hiyo video akaweka caption hapa akiwa ameandika kwamba kilogram 120 Harmonize kazibeba. Swali je, ataendelea kubeba mpaka lini au tumpe muda wa wiki moja? Malaika Cute na Harmonize. Huyo ni Mwijaku ameandika hivyo. Sasa comments ambazo zimejitokeza baada ya hii video kupostiwa ni kwamba watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Mwijaku kuweka hiyo posti katika ukurasa wake wa Instagram. Na moja kati ya watu ambao wamekuja kucomment ni Kari. Kari ameandika kwamba Mwijaku Umempoteza msanii wangu. Kuna mtu ameandika hivyo. Hii ni kutokana na kwamba inafahamika kabisa wazi kwamba Mwijaku ndiye mtu ambaye ameleta ukaribu kati ya Malaika na Harmonize. Yaani Mwijaku ndiye chanzo cha Malaika na Harmonize kuwa karibu. Nadhani utakuwa unakumbuka. Umeona eh? Lakini pia kuna baadhi ya watu wanaona kama vile Mwijaku amempoteza kabisa Harmonize. Haya, Ibra wa Konde Gang, huyu ni msanii wa Harmonize, amekuja amecomment hapa, ameweka bwana Konde, alafu akaweka emoji za kucheka. Then huyu hapa mwingine anaitwa Mwana ameandika kwamba bwana maskini dada wa watu, imefikia zamu yake sasa kudhalilika. Kuna bidada hapa amesema kwamba maskini dada wa watu sasa hivi imefikia zamu yake kudhalilika. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kumbe alishakuwaga type yake. Kuna siku huyu Malaika alishawahi kusema kwamba Harmonize sio type yake. Umeona eh? Nadhani watu wameanza kukumbuka yale maneno ambayo Malaika alishawahi kuyazungumza before akiwa anadai kwamba Harmonize sio type yake. Harmonize ni kama uchafu kwake. Sasa hivi hapa ameulizwa, je, yuko tayari kuolewa na Harmonize? Malaika amekubali kwamba yes, yuko tayari kuolewa na Harmonize. Kitu ambacho ndio maana watu wanasema kwamba uwe na akiba ya maneno, usiwe unazungumza tu alafu baadaye mambo yanakuja kubadilika, unapata aibu kama hivi. Wadau wamekuja kukumbushia sasa hizi issue ambazo Malaika alishawahi kuzizungumzaga zamani kwamba Harmonize sio type yake, na sasa hivi tunamuona anakiri, ametubu kwamba yuko tayari kuolewa na Harmonize. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, huu mzigo ulitakiwa ubebwe na Wishi, sio binadamu. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana da, bwana ila Harmonize kweli anapenda makalio. Kwa mtu kwamba bwana Harmonize bwana ana vituko sana. Kila mwanamke asiye hata na size zinazoeleweka yeye anataka kujitwisha. Na mwanzo ameshindwa hata kununua gari la maana. Amenunua BMW kile anavimba nacho, wakati wakina Billnass wanamiliki LC 300. Juzi amechukua Defender, yeye amekazania tu makalio. Haya bwana, njoeni mnitukane. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo na anajua kabisa kwamba watu watakuja kumtukana moja kwa moja kwa sababu amemsema vibaya Harmonize. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hivi mmesahau huyu Malaika alishawahi kusemaga kwamba Harmonize sio type yake? Ila sasa hivi wanawake kweli wana vituko, yuko tayari kuolewa naye. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, bado kilo 30 tu afikie zile alizobebaga Jay Melody. Penzi kilo 150, nadhani unakumbuka huo mstari ambao Jay Melody aliuimba, na hapa Malaika amesema kwamba yeye ana kilo 120. Kwa kuna mtu hapa amekuja kucomment kwamba bado kilo 30 afikie zile kilo alizoziimbaga Jay Melody. So ukiwa kama mdau, hebu nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.